Uliweka ahadi lakini ukiwa mdogo, lakini sasa hivi unapopewa kipaimara unaimarisha hizo ahadi za nini? Ahadi za ubatizo. Na ulipobatizwa, kuna vitu viwili: ulimkataa shetani na mambo yake yote na ukaahidi kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Ukaahidi kuishi imani Katoliki ulipobatizwa. Kwa hiyo hayo mambo unakuja kuyarudia ukiwa mtu mzima, ndiyo maana unaimarishwa. Hii sakramenti ya kipaimara inafanya nini? Inakuimarisha, inakufanya sasa Mkristo ambaye inabidi uwe mtu mzima, na unawekewa muhuri usiofanya nini? Usiofutika katika maisha yako. Kwa hiyo isitokee siku moja ukasema mimi sina nini, sina muhuri huo, ukabadilisha dini. Ujue kwamba utakuwa unamsaliti nani? Unamsaliti Kristo, unasaliti imani yako na msaliti Kristo. Sasa mwingine anaweza akajiuliza, mimi ninavyojisikia sina muhuri wa nini? Wa Kristo. Si ndio hivyo wengi mnavyoulizana, muhuri uko wapi? Si ndivyo mnavyoulizana? Na wengine wanakuuliza eti wewe umepewa kipaimara, wewe utamjibuje kwamba nimewekewa muhuri, kwa kupakwa mafuta nimewekewa muhuri. Sasa mambo hayo ni ya nini? Ni ya kiimani. Wewe muulize kwamba wewe unaweza, si jana usiku mlisinzia, wewe ulisinzia? Kuna ambaye hakusinzia? Lakini kuna anayeweza kaniambia ni dakika ngapi alisinzia? Si unajikuta asubuhi, sijui wakati mwingine umelala hivi hivi, umechoka, lakini unajikuta asubuhi umenani. Unaweza ukasema ni dakika ipi ulisinzia? Hiyo ni moja. Mimi ninapoongea hapa natumia akili. Tumia akili. Lakini unaweza ukasema akili ni kitu gani? Unaweza ukasema akili ni kitu gani? Basi nyie mmekuwa, lakini unaweza ukasema ni wakati gani? Si unaona wanakuambia umeanza kukua wewe, lakini wewe unajiona mawazo ni yale yale au nini, labda umesoma, lakini uwezi ukasema sasa siku hii nimeongezeka sentimita fulani. Unaweza ukasema Sasa kama unashindwa kueleza mambo hayo na mambo ya imani, muhuri unaowekewa, hauwezi ukafanya nini? Ukaueleza. Ni mambo ya nini? Ya imani. Na Mungu ndiye anayefanya nini? Anayekuwekea. Kama anavyokufanya ukue, unakuta umeshakuwa na utambui ni dakika ipi, na kusinzia hivyo hivyo utambui ni nini, ni dakika ipi. Katika kuungama ndo tunajenga dhamiri zetu za Kikristo, tunajisafisha ili tuweze kumpokea Bwana. Kama ungami na unaenda na unatenda dhambi na unaenda kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, unabutua roho yako, dhamiri yako. Unafanya nini? Unaifanya dhamiri yako isisikie tena sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Na ukijenga mazoea mazuri ya kuungama, ukijenga mazoea mazuri ya kuungama, wewe watakupigia mfano ukiwa Mkristo mzima. Wewe watafanya nini? Kuna mtu ambaye anapenda asifanikiwe katika maisha, anyoshe mkono. Ambaye anapenda asifanikiwe katika maisha. Si mko hapa mna njozi nyingi. Nani hapendi kufanikiwa? Kuna ambaye hapendi kufanikiwa hapa? Unapenda ufanikiwe, wengine muwe akina Mama Samia, Wengine mwe akina Jenesta Mhagama, wengine muwe nani, akina nani, hata masista sio tu. Kama unajisikia wito wa kutangaza habari njema kama mnaowaona masista hapa, kwa hiyo nenda mkatangaze habari njema. Hapa Rugambwa pametokea masista wengi ambao wanatangaza habari njema kama hawa masista walio hapa. Kwa hiyo msisite, milango imefanya nini? Imefunguliwa, na uinjilishaji ni mpana, kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotuambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sisi huku tunao masista, lakini ukienda katika nchi za Ulaya, nilienda katika shirika moja lilikuwa katika kisiwa cha Malta, na juzi juzi nadhani wiki kama tatu nilikuwa Cologne, wananiambia masista walionao walio wengi ni wa miaka ngapi? 60. 60 ya nini? Ya kuzaliwa. 60. Yeah. Vijana kama nyie hawapo. Kwa hiyo watu watakao kuja kuinjilisha hapa kwenu, hapa watakaoenda kuinjilisha kule kwao ni baadhi yenu. Kwa hiyo kama unajisikia ufukuto ule wa kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, na niwaambie, nilipokuwa Holland mwezi wa 6 nilikutana na sister mmoja ambao walianzisha shule hii ya Rugambwa, naitwa baada anaishi anaitwa Sister Wilbrod, alikuwa Mfransiskani. Aliniambia Rugambwa yetu ipo. Nikasema ipo. Basi kwa hiyo hii shule imeanzishwa na masista hao wa Fransiskani ndio walikuwa wanafundisha hapa. Yeye alikuwa anatufundisha, baadaye tulimkuta Rubya, alikuwa ameisha hamia seminari ya Rubya, alikuwa anafundisha physics na physics na mathematics ndio alikuwa anafundisha, anatufundisha. Kwa hiyo usije ukaona kwamba kwenda kwenye utawa unapoteza. Si hivi vitu vyote umepewa kwa na nani na kuna ambaye amepewa na mtu mwingine. Kama umepewa vipawa hivyo na Mungu, kwa hiyo unavitoa tena kwa nani? Kwa Mungu. Kama sisi tulivyopewa na vipawa mbalimbali na Mungu, basi tulivirudisha kwa nani? Kwa Mungu. Na yeye anaendelea kufanya nini? Kututegemeza. Anaendelea kufanya nini? Kututegemeza. Kwa hiyo na nyie ninawaomba msisite kujitoa. Na hii inatoka moyoni, usitegemee mzazi au mtu yoyote afanye nini akwambie. Wanaweza wakakushauri, lakini hii inafanya nini? Inatoka wapi? Moyoni. Unaenda kufanya nini? Unaamua kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Inatoka moyoni, unakuwa na uhusiano ule ambao tumesema ni uhusiano wa dini ambao unaujenga nani kati ya wewe na nani? Na Mungu. Na huo uhusiano ukiwa kila siku unaamuka unamshukuru Mwenyezi Mungu, hata kabla ya kulala unamjenga uhusiano huo na Mwenyezi Mungu, ujue maisha yako yatakuwa nini? Yatakuwa ya furaha na yatakuwa maisha ya kupendeza wewe, na hata utakuwa na ufanisi. Sijui kuna swali, nimeongea mengi, labda kunaweza kukawa na maswali. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Askofu Jovitus Francis Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Siku ya leo nimeanza kampeni ambayo inaitwa Ufundishaji Dini Mashuleni, shule za msingi na shule za sekondari. Nimeona nifungue kampeni hii kwa sababu ya kulegalega ufundishaji wa dini mashuleni, hasa Shule za sekondari na shule za msingi. Na lengo la ufundishaji wa dini katika shule ni kwamba hawa vijana tunawaimarisha wakiwa wadogo, kwamba wawe tayari kuishi imani yao. Kwa hiyo tunawatia moyo, na tunapoungana na walimu wao kama nilivyoungana na walimu wao siku ya leo, nimewatia moyo kwanza walimu wanaofundisha dini hapa, na nimewatia moyo wanafunzi wa kidato cha pili, kidato cha tatu ambao nimewafundisha dini siku ya leo. Wito wangu kwa sasa, ninajua kwamba mapadre na masista na makatekista mnazo shughuli nyingi, lakini tengeni muda katika wiki, katika siku uje ufundishe dini. Na huo ni ushuhuda mkubwa kwa wale wanaokuona pale, wewe kama ni padre, wewe kama ni sista au katekista, ni ushuhuda tayari unaoonyesha kwamba vijana wetu tunawajali na tunao katika kuishi imani yao. Nimeona mwamko uko juu katika kushiriki. Watoto wengi wamefurahishwa kwamba mimi askofu nimefika kufundisha dini, na hata wale ambao walikuwa tayari wanajitayarisha kwa mtihani wa kidato cha pili, kwa kufika kwangu na kuingia darasani na kuanza kuwafundisha, wamefika na walikuwa na moyo wa kusikiliza. Ulikuwa unaona wote wanavutika kusikiliza, alafu baadaye wengine wamependa, wameniuliza maswali mbalimbali. Maswali hayo ambayo wameniuliza na nimeyajibu na wakafurahi sana. Na wengine baadaye waliniomba nirudi kuwasalia misa, lakini nikasema ratiba zetu zikiruhusu tunaweza tukaja kuwasalia misa, yani kama wanafunzi wote.